Kalonzo ni bure kama Kijaluo nasema Kalonzo en bure ka buore ech. Buore chonga gimoro iye. Kalonzo Musyoka ana kitu. Kalonzo Musyoka huyu alianza kuwa politician kama kina Sifuna hajazaliwa, lakini yeye hawezi sanya mkutano kama yenye mimi nimesanya hapa. Hata nataka Sifuna, hata Sifuna mtembelee na kina James Orengo wakipigwa tear gas, alafu nakuja hadi mimi pia nataka nikuwe president kama si mimi natuma nyuki. Tuma hiyo nyuki kumbavu wewe. Mimi nataka niwaambie Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga kwa sababu alikuwa anasemanga yeye anasimama, kwa sababu yeye alikuwa anajua kujitafutia kura. Ndio kwa sababu unaona watu kama Edwin Sifuna wamefuata mkono ya Raila Amolo Odinga. Wao ni Raila ndiye alilea wao vijana. Ndio kwa sababu unapata wamefuata mkono ya Raila Amolo Odinga. Raila hakulea waoga, na wewe mwenye alikulea sijui mentor wako wa siasa alikuwa nani? Huyo ni mtu alikuwa muoga. Sasa Kalonzo Musyoka, mimi nataka nikuambie, kama unangoja tutakuletea sisi tutembee tukikula tear gas, tunathreateniwa hadi na mapolitician wengine, usifikirie sisi tutakupatia. Kama utasimama, wacha sisi watu walinda mwananchi pia tusimamishe mtu, wacha iende draw draw, hata kama tutaangua tuanguke, lakini wewe mwenyewe kutoka Ruto aingie kuongozi, ushatengeneza mikutano ngapi? Hata tu kuna wenye nakusupport yanga hapa Jacaranda, ushaita hata mtu akuja akae kwa meza yako akwambie mimi na hivi na hivi na hivi. Bwana Kalonzo Musyoka, sisi mtu tulikuwa tunapatianga kura for free, ama mwenye alikuwa anatuambianga tufuate ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hata alikuwa afanyi kampeni akisema anaenda kusimama tunampigia, lakini Kalonzo Musyoka, kama unataka president, kaa tu kwa nyumba. 2027 ikifika, najua ni mtu unapenda kupita kwa mlango ya nyuma, na raundi mlango ya nyuma hakuna. Nikitoka hapo naenda kwa mambo ya nani? Nataka kuenda kwa mambo ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwaambie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye asimami. Yeye atakuwa kama Jose Mourinho. Yeye ndiye atatuletea zile kura za Mount Kenya, tuongezee na zile zetu, tupeleke na William Samoei nyumbani.
Kweli.
Na mimi nataka niwaambie, kwa Linda Mwananchi iko na viongozi wametoka mahali, kila mahali. Tumetoa Kisii, tumetoa Mount Kenya, tumetoa kila mahali, tunapo Njoroge ako pale. Mimi nataka niambie ndugu yangu former president, mimi nataka nikuambie for free, nimekupatia heshima. Kalonzo Musyoka ni mtu hawezi jiuza. Saa hii watu tunajua anaenda kupata president rais ni watu wangapi? Watu wawili. Ni Sifuna na Ruto peke yake. Kama si Sifuna, wacha Ruto apigiwe kura na watu watampigia mpigie. Mimi najua Sifuna lazima akuwe kwa ballot. Sisi Linda Mwananchi hatuwezi zunguka tukitembea kila mahali, alafu wewe Uhuru kuja tuambie. Kalonzo, wewe Uhuru nataka nikwambie kitu moja. Wewe mtu mmoja huyu. Wewe ndio ulidanganya Raila. Ukampatia sijui deep state, ukampatia sijui security, ukamwambia, ukampatia system. Siku ya kuapisha Raila, ukaenda ukadanganya mzee wetu. Badala Raila hata asikize kura yake, unamdanganya umpatia kanamba. Hiyo michezo hatutaki. Hata hatutaki. Wacha sisi tutembee. Wewe ulishamaliza kaa kwa mlango ya bibi yako, wacha Wakenya wajipange wenyewe. Mambo unatuletea huyo Kalonzo. Kalonzo mimi siwezi pigia Kalonzo kura. Sitaki kulia tena, sitaki kununua kitambaa. Kalonzo bwana Ruto atamkanyaga kama meli. Huyu hata Ruto anajua. Huyo ni mnyonge. Mimi nataka niwaambie Wakenya. Sisi kama Wakenya tushikane mkono, hata kama unapiga 2 term, unapiga 1 term, usichukie Kidero Jasuba. Hata mimi niko tu kazi. Wewe pia mtu mko 2 term. Wewe sukuma tu yako. Mtu wa 2 term akipata tuko hapa Jacaranda, mkifanikiwa mpate. Mimi nitakuja niseme Moshi ama Nywele Sauce ama nani, hata mimi nisaidie. Kama sisi tutapata, hata mimi nitasema bwana watu wa 2 term kujeni huku. Na mimi naomba 2027 mkumbuke Babu Owino kwa ballot. Huyu ndio kijana wetu tunategemea hapa Nairobi. Wajaluo, hata kama Babu ni wa makosa, lakini sisi pia tunataka kitu. Tusitoke hapa Nairobi bure, kwa sababu usipochunga hapa Nairobi 2027 tutakosa viti mingi sana, kwa sababu hatuko organize. Hata sijui wenye wako kwa serikali ya Ruto hii wanataka nini. Kuna mtu anasema hii, mtu mwingine anasema hii. Mimi nataka niambie viongozi wetu, tukae na kitu moja. Tukishakuwa kitu moja ndio tunaweza kwenda kwa bargaining power. Sasa kwa bargaining power na Wajaluo, mwingine anasema hii, mwingine anasema hii. Mimi nataka niwaambie 2027 ukubali, ukuwe muoga, urudi kwa tumbo ya mamako. Ruto lazima aende nyumbani, na mwenye atamtoa ni watu walinda wananchi ndio watampeleka. Wao wengine ni mabroka waoga wenye wanapigwa kwa ati mtu kama Atwoli. Atwoli mwenye Kulisha mtoto wake imemshinda, analishiwa na wanaume wengine. Hata anaweza kuwa spokesman wa Waluya. Waluya nyinyi mmepotea. Kama mnategemea mzee kama huyo wa kitambi huyo, nyinyi mmepotea. Tafadhali mfuate Sifuna, tutaweka mahali pengine. Lakini wao wazee wote waende nyumbani, wengine hata wakina nani wanapigwa na mabibi. Mtu mwenye anapiga na mabibi hawezi ongea pale wanaume wako. Asanteni.